Tuna aina tatu ya worship. Wakati unapotaka kuunganisha roho yako na Yesu, tuna aina tatu ya worship. One, unaabudu Mungu kwa kinywa chako, kama vile unakiri kwa kinywa chako na unaokoka. Sema amen. So unaabudu Mungu kwa kinywa chako, na unapoabudu Mungu kwa kinywa chako, naye anakupokea yeye mwenyewe. Worship ya pili, unaabudu Mungu kwa sacrifice zako. Yoyote aliyepokelewa na Mungu, alipoenda kuabudu Mungu, alienda na sacrifice zake. Alipoweka mbele za Bwana, ikafanyika sifa, ikafanyika connection katika maisha ya ule mtu. So unapoenda kuabudu Mungu, sehemu ya pili, utazingatia hizi vitu tatu. One, unamwabudu katika maisha, katika kinywa chako. Ya pili, unaabudu Mungu katika sacrifice zako. Ya tatu, unaabudu Bwana kutoka spirit yako inaunganika na spirit ya Mungu. Makofi mazuri kwa Bwana. Ukizingatia hizo vitu tatu, mbingu inafunguka kwa ajili yako. Sema amen. Ukizingatia hizo vitu tatu, mbingu automatically inakuwa open kwa sababu ya spirit yako. Sema amen. Utakapotaka kujua kwamba umeanza kukatwa katika flow ya Mungu ama katika connection ya Mungu, ni wakati utakapokuwa umeshindwa na kuomba. Maana kama huwezi kuomba kwa nyumba yako, huwezi kuomba peke yako, basi hata mbele ya watu itakuwa unajipretend. Sema amen. Because when you pray, kuna vitu tatu. Ukimwabudu Mungu kwa kinywa chako, mawazo yako itakuwa dormant na Yesu. Sema haleluya. Itakuwa imetawaliwa. Maandiko yanasema ya kwamba na nafsi yako itawaliwe na Mungu. So unapokuwa nafsi yako imetawaliwa na Mungu, hata wakati uko peke yako utasikia kumwabudu Bwana, utasikia kumuinua Bwana, utasikia kunyenyekea kwa Bwana. Sema amen. Ya pili, kama huwezi kuabudu Mungu kwa sacrifice zako, sacrifice ya mtu ndiyo inaonyesha your seriousness before God. Sema amen. Na ya tatu, unaweka moyo wako kwa Mungu. But ukiruka hizo vitu zote tatu, hata utumie mbili, hazitafanya kazi. Unahitaji spirit yako iwe connected na spirit ya Mungu. Ya pili, unahitaji sacrifice yako. When you worship God, unakuwa uko na sacrifice mbele za Mungu unaweka. Maana sacrifice ndiyo itakutetea wakati maneno yatakwisha. Mungu ataangalia sacrifice, aseme huyu ni nani ameleta kondoo ni ya kuniabudu. Yoyote Mungu aliyemuitikia, tazama, aliweka sacrifice mbele yake. Sacrifice ndiyo mawe ya kupiga Goliath. Hallelujah. Your sacrifice inageuzwa kuwa kama risasi inapotoka kwa bunduki. Mwili wako ni bunduki. Sema amen. Mwili wako ni bunduki. But sacrifice yako ndiyo risasi. Na spirit yako ndiyo matokeo after risasi. Ndio maana it is very important kwa mtu ambaye anasema nataka kuona mkono wa Bwana, nataka niongee na Mungu, nataka niwe connected na Mungu. Angalia hizi vitu tatu kama tayari wewe uko connected kwa hizo vitu tatu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Angalia sana. Angalia kama uko connected in your mind. Angalia kama uko connected in your spirit. Na angalia kama uko connected na sacrifice. Ukiwa connected na sacrifice na uko connected na body ama mind, na huko connected kwa spirit, you are doing nothing. So you must carry three things. Kama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. So you must do that. Tell your neighbor, lazima ufuate hizo vitu tatu. And that's why unaweza omba 30 minutes na ikawa na upenyo kuliko mtu ameomba the whole day. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa na sacrifice, unapokuwa connected kwa spirit na your mind, already uko sawa. Sema amen. Tell your neighbor, already uko sawa. Kuna mambo ambayo yanaweza kuja kwa maisha ya mtu, huwezi ukayahandle wewe mwenyewe. Yameruka masomo yako, yamepita akili yako, yamepita ujuzi wako, yamepita marafiki zako. Nao kile kinakuteteanga season kama hiyo ni sacrifice.
Sema hallelujah. Tell your neighbor sacrifice. Sacrifice inanena wakati uneni. Sacrifice inaongea. Wakati ujitetei, sacrifice inakutetea. Wakati huwezi hata ukaomba, sacrifice inakutetea. Wakati mwingine unaona unatembea na gari, watu wanapata ajali na wewe haukupata, na ile sacrifice yako ndio imeondoa ajali kwa barabara ukapita, maana wakati hauoni, sacrifice inaona. Ndio mkono hiyo, sema my sacrifice izungumze. Na ndio naona Mungu hajawahi zungumza. Mungu hajawahi zungumza kwa sadaka. Mungu zungumza kwa sacrifice. Tangu wakati wa Nuhu, tangu wakati wa Ibrahimu, tangu wakati wa Daudi, tangu wakati wa Samueli, tangu wakati wa mitume na wakati wa Jeremiah. Mungu huzungumza wakati wa sacrifice. Sacrifice ni kitu ambacho unakitoa kwa sababu kuna kingine aidha kimekushinda ama kuna kitu unakihitaji kinafutwa na sacrifice. Makofi kwa mshukuru kwa Bwana. Sadaka kila mtu anatoa, hata shetani. Lakini sacrifice ni between worship your creator na wewe. Na shetani hawezi akatoa sacrifice, maana shetani hana fellowship na Mungu. Si kama umeshika hiyo. Shetani hawezi ruhusiwa atoe sacrifice, maana shetani mwenyewe hana ushirika na Mungu. Kwa hivyo hawezi akaabudu Mungu. Lakini shetani anaweza akatoa sadaka, maana sadaka inatolewa mpaka na walevi. That's why watu wakienda kwa devil worshiper wanaambiwa watoe sadaka ya mtu, watoe fanye nini. Sadaka ni everybody, even the demons. Sinasema kitabu cha Yakobo. Lakini sacrifice ni ya mtu aliye connected na Mungu. Na huwezi ukawa connected na Mungu kama una sheria yake na kama hujamkubali kwanza. Sema amen. Inua mkono juu, sema my sacrifice inaongea wakati niko chini. So ukielewa hizo vitu tatu, your prayer itakuwa very easy na very powerful. Hautashinda ukiomba sana. Naweka sacrifice, napiga magoti dakika 10. Baba, asante kwa sababu ya neema yako. Unaabudu Bwana. Hata kama hujui kuabudu, unaweka worship. Inaimba, unasikia inaingia kwa spirit, inaingia kwa spirit. Ikishaingia nao unatoa sacrifice. Huwezi uliza Mungu akupatie kitu kabla hujatoa sacrifice. Oh my God. Tatizo kubwa tuko naye as a Christian, unauliza Bwana akupatie mtoto wakati hakuna sacrifice ya Samueli. Aya. Wakati Ana aliweka sacrifice ya Samueli, ndipo alimwambia Bwana, nipatie mwana, nitamuleta tena kwa madhabahu. Sema amen. Huwezi ambia Mungu akuondolee vita wakati sacrifice haijatoa moshi. Daudi alipotenda dhambi alipeleka sacrifice mbele ya Bwana. Alipopeleka sacrifice akaangalia, akaona imepokelewa, akamwambia Bwana, sasa ondoa hii mtauni. Bwana akaondoa. Mungu hawezi ondoa, Mungu hawezi pokea sacrifice yako kama anajua atajibu kila unataka. The sacrifice inapokelewa na Mungu wakati already amejua kila anataka. That's why ukiwa na kuhani, it is so better uulize kuhani, nifanye nini? Nataka kwenda kujenga. Mungu anasema nifanye nini? Wewe unaweza kukosa kusikia, lakini Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utakapoona mambo yamekuwa mazito, enda kwa kuhani, naye atakuonyesha njia utakaifanya. Sasa kuhani ndiye ataonyeshwa akwambie, Mungu amesema toa 100,000, Mungu amesema mwabudu na milioni, Mungu amesema mwabudu na 1,000. Okay, kama Mungu amesema hivyo, unatangulisha your sacrifice. Ukiweka sacrifice yako, sasa wewe uko kwa raha, maana utamwambia Bwana, ulipokea sacrifice yangu, sasa naomba unitendee. Njia huwa imetengenezwa tayari. Makofi mazuri kwa Bwana. Piga makofi kama mtu unaelewa. So the sacrifice ni ya kumwabudu Mungu. Sacrifice ni kuchokosa Mungu. Sema amen. Yaani sacrifice ni ya kuchokoza. Hata kama Mungu alikuwa ameangalia mashariki, akisikia sacrifice iko pande hii, lazima apinduke aangalie. Maana yeye mwenyewe ndiye anasema mkanitolee dhabihu. Genesis 17. Akamwambia Ibrahimu, nitakupatia nchi hii umiliki. Ibrahimu akawa na maswali. Akamuuliza, nitapataje kujua nitaimiliki? Akamwambia, nipatie mwanandama. Akamuuliza vitu ngapi? 5. Mungu ni Mungu wa sacrifice. Alipotaka kupatia Ibrahimu Isaka, alileta malaika watatu. Ibrahimu akaona malaika watatu, Kaona hawa si watu wa kawaida. Kuna mtu anaweza simama mbele yako ambaye si mtu wa kawaida. Funguka macho ya kiroho, ukimpokea your sacrifice inapokelewa. Maandiko inasema Ibrahimu akawachinjia, wakakula na wakashiba. Waliposhiba tu, yani Ibrahimu akiwachinjia hakuwaambia kuleni munipatie mtoto. Hapana, Ibrahimu alijua hawa ndio wametumwa raundi ya kwanza, ndio nifanye kama mimi Ibrahimu. Na Ibrahimu alikuwa amezoea kumchinjia Mungu, kumtolea Mungu sacrifice. Unajua ukitembea na mtu ambaye amezoea kufanya ibada, utembee na mtu ambaye hajazoea kufanya ibada, atakuumiza for nothing. Salimia mtu mwambie mimi nimezoea kufanyia Mungu ibada. Salimia mtu kama mtu nataka kumsalimia. Salimia mtu mwambie nimezoea kufanyia Mungu ibada. Mwangalie pole pole, mwambie unakaa muongo. Wakati sacrifice itaingia kwako, hautafanya chochote bila sacrifice. Sema amen. Hata kupata mimba unahitaji kuitolea sacrifice kabla hujapata. Si ati umepata alafu useme sasa nataka kutoa sacrifice. Hapana, hiyo ni shukurani. Sema amen. Unataka kununua gari na hauna, unahitaji kutoa sacrifice ya gari ndio sasa ikuje. Maana sacrifice inachokosa Mungu, inafungua milango, alafu ikishuka sasa ukipokea unaleta shukurani. Hapo ndipo Wakristo wengi wamekosea, maana haujui the different ya giving ama different ya kuchokosa Mungu. Hallelujah. Wakati unapotaka kitu fulani kihappen, sacrifice is something like oil, it's like fuel. Gari inaweza kuwa kubwa na mrembo sana, lakini Yesu guruma bila mafuta. Sema amen. Na ikiisha itakuona. Gari ikiisha mafuta itakuona. Utasikia titi titi, uone kama waka red. Kana wakanga kanjak. Kanjak ka red. Inategemea na gari yako. Sasa kuna sacrifice ulitoa 1990. Na shinyango ukiambia Mungu, kumbuka ile sacrifice yangu iliisha. Tell your neighbor, mafuta iliisha. Na hata iliwaka red na hukuona. Bado unajikasa ile sacrifice ya December iliisha, makao iliisha kitambo. Jaza tangi mafuta. Kilingiso iliisha. Tell your neighbor, sababu mambo haiendi, sacrifice iliisha. Nasema tingisha mtu mwambie sacrifice iliisha. Uliweka mafuta December tukiruka mwaka. Kakuja na bahasha akasema hii ni bahasha yangu ya mwaka wa 2023. Ni kweli ulileta Kilonzo, lakini iliisha. Sema amen. Iliisha. Sasa unakaanga tu kilaumu Mungu, na kumbe mbingu iliandika. Ni vizuri unapotoa sacrifice mwambie Bwana, si unaona vile ni kubaya, nimeleta hii 200,000. Sasa wewe hii si nisukume hii mwaka. Ukikaa usikie ime expire, insurance huwa ina expire mwezi wa pili tarehe 13. Leo tuko mwezi wa 4, Pastor Ann, na bado unatoa mikono. Yes, sacrifice yangu. Mungu kumbuka nilitoa ili expire. Leo mumuulize Mungu, ile sacrifice niliekelea inaweza kuwa ili expire. Ukisikia tu ka sauti renew your insurance. Mungu atakuja kwako. Sema amen. Because jana nilipokuwa nikiomba usiku niliona a lot of complaint katika spiritual. Naona mtu anakuja kweli, anaangalia jina yake, anaangalia jina, anasema mbona hii jina imeanza kupotea, imeanza kuchakaa. Umewahi unapaka rangi mahali, unaona inaendelea kuisha, inaisha. Ni kwa sababu imepanguswa sana. Imepanguswa, sasa unaambiwa renew your rangi yako, renew tena. Ulipaka rangi ilikuwa purple kama hii, imeenda mpaka imeanza kuwa cream white. Na bado uko tu hapo, yes, yes, yes. Tell your neighbor iliisha. Ni your level ndio hau understand, lakini leo nimekufungua macho. Sema amen. Ibrahimu alipotoa sacrifice kwa watu watatu, wakakula wakashiba. Yaani hakuwaambia anataka mtoto. Sometimes Mungu jibu kabla hujamwambia. Maana anasema mawazo yenu nayajua. Kabla mjaomba nilijibu, kabla mjaomba ninajua, kabla mjatamka niko pale. Shakata yaba. Na ndio maana nilikuambia mipango ya Mungu haiwezi panguliwa na shetani, hata akuje na pembe. Mungu akisema utakuwa Nairobi, utakuwa Nairobi. Don't worry about anybody. Sema amen.
Ibrahimu alipochinjia wale watu akawapatia sacrifice. I'm talking about the power ya sacrifice. Maana watu wengine wenu mlikwama tu kwa sadaka na fungu la kumi peke yake. Sadaka na fungu la kumi. That's not powerful. Sadaka na fungu la kumi ni sheria, lakini sacrifice ni by choice. Ndio maana Mungu naye anabariki by choice. That's why unaweza kuwa na mtu uone amenunua gari. Ushinde mbona mimi sija? Mungu anabariki yule anayetaka. Naye mwenye sacrifice, naye Mungu anampatia. Kaini na Abeli wakatoa sacrifice. Wote walitoa sacrifice, lakini ya Kaini haikupendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu aliitoa na madharau. Sema amen. Sacrifice, soma Biblia. Mungu hajawahi angalia. Mungu huwa anaangalia sadaka, lakini hajawahi ongea kwa sadaka, lakini huongea kwa sacrifice. Soma maandiko. Kutoka Genesis mpaka Revelation, Mungu huongea kwa sacrifice, lakini sadaka anaangalia. Hata Yesu aliangalia akasema, huyu mama ametoa sana. Lakini sacrifice aangaliangi, huwa anazungumza. Maana sacrifice ni sauti ya mtu. Sacrifice unaitoa, mfano wewe ni mgonjwa, unasema natoa hii sacrifice ya 1000. Hii ugonjwa yangu hii ugonjwa yangu ya malaria ninaiita 1000. Ninaitoa hiyo ugonjwa na 1000. Unapompatia Mungu na 1000, naye anakuja na uponyaji, anatoa malaria kwako na unapona. Inaitwa sacrifice. Sacrifice inaongea. Tell your neighbor, sacrifice inaongea. Gusa mtu mwambie sacrifice inaongea. Tingisha mtu kidogo mwambie sacrifice inaongea. Mchune usimame naye haraka mwambie sacrifice inaongea. Sema amen. Sacrifice inafanya nini? Chuna ule ameketi chini, mchune kabisa tena kwa nguvu. Mchune au wote wachune kabisa kwa nguvu, tena kwa nguvu zaidi. Aliye na mtoto wachana naye. Sema amen. Sacrifice inazungumza. Na mtu anatoa sacrifice, Dominic, huwa anaonekana. Jambo la kwanza, hakuangi maskini. Jambo la pili, achakangi. Jambo la tatu, huwa ana multiply every day by day. Mtu anatoa sacrifice, pastor, akuangi na project moja. Akimaliza hii, ingine inatoboka. Kabla hajamaliza hii, ingine inatoboka. Huyu ni mtu wa sacrifice. Oh, baba, baba, sakaya. Sema amen. Ukizoea sacrifice, na mtu wa sacrifice hawezi anza chochote bila kuitolea sacrifice. Sema amen. Hawezi fanya anything. Hata hawezi nunua gari bila kuitolea tithe. Akijua ananunua gari ya milioni 2, analeta 200,000, anasema nimetoa tithe, naenda kununua gari ya milioni 2. Hiyo gari hata upeleke, hata brake fail, hautajua. Mimi nimewahi peleka gari kwa kutengenezesha. Mpaka mwenyewe mule anatengeneza akaniuliza, brake hakuna. Kamuza hakuna na nimekuja na speed ya 140. Anaambia hakuna brake. Nikamuuliza ilikuwa inashika na nini? Akasema ile dish haijakwarwa. Lakini nikamwambia hebu endesha hiyo gari. Akaendesha ikanyanga brake, inakanyanga. Mpaka akaniuliza ama ni special. Nikamwambia weka brake, wacha ujinga. Maana hakuwa wa kiroho. Nikajua ni Bwana alikuwa ameshikilia brake hizo, maana nimetoa sacrifice. Sema amen. Mtu ambaye anatoa sacrifice, kabla watoto wako hawajafahamiwa na mapepo, Mungu atalipua hiyo mapepo ama atalipua hiyo siri uione. Power ya sacrifice ni inakuokoa kule uoni, ndio inakuokoa. Sema amen. Mtu ambaye ametoa sacrifice ama mtu anatoanga sacrifice, utaletewe kitu kwa ndoto kabla akija kukamata utakiona kwa ndoto na utaambiwa uondoke. That's why Joseph aliambiwa chukua mama na mwanae mrudi wapi? Mrudi wapi? Ati Misri. Pastor. Ni Misri kweli? Pastor wewe sasa leo umeanguka. Joseph alikuwa anarudi Misri. Aliporudisha Yesu, arudi wapi? Lakini alikuwa anarudi wapi? Nchi gani? Ati kwao. Sema amen. Wakati sacrifice inaongea, mahitaji yako yananyamaza, yanatimizwa. Sikiza hii. Sacrifice ikiongea, mahitaji yako hayaongei, yanatimizwa. Are you understanding? Kwa hivyo ukielewa sacrifice, hautashindwa ukilia, oh Mungu, nataka shamba. Sacrifice inaongea, wewe unatimiziwa. Hiyo ndio maana ya sacrifice. Lakini mtu hatoi sacrifice, utatoka hata kanisa hapa Nairobi uende Mombasa. Ukifika Mombasa utarudi Nairobi. Ukifika Nairobi utaona pastor mwingine Kisumu. Ile pesa ungetoa sacrifice ndio ujue utaikulia kwa fare.
Uko Mombasa, Nairobi, Kisumu. Ukifika Kisumu uone hapana, kuna pastor ametokea Nyahururu, powerful. Ufike Nyahururu. Ukitoka Nyahururu tu useme hapana, kuna mwingine ako Meru. Nimeona anaongea Kimeru na anakula miraa. Naenda Meru. Ufike Meru, ukifika Meru ukakae uone hapana, ule pastor nimeona Masailand, Narok, anaruka namna hii, mapepo yanaenda, naenda kwake. Unafika kwake. Ukifika kwake unarudi unapata hakuna kitu. Ukikuja kuhesabu ile roundabout umezungushwa na mashaitani. Ile fare ungeleta tu mara moja hiyo sacrifice 30,000 kwa madhabahu. Alafu Mungu aongee. Kazi ni rahisi, lakini watenda kazi ni corrupt. Tell your neighbor, kazi ni rahisi sana, lakini watenda kazi wako na corruption. Nataka tuombe round ya pili. Sema amen. Itakuwa rahisi sana na kuabudu na kumuomba Bwana. Tutapiga praise moja. After hiyo praise, nitakupatia nafasi uabudu Mungu na sacrifice zako. Sadaka atachukua baadaye. Then after that tutaingia kuabudu. Tukiingia kuabudu, tukimaliza hiyo kuabudu, tutaomba kama kibiriti. Sema kibiriti. Hii ni wiki ya vimbo. Kesho Sunday. Sunday ni vimbo. Nimeshatafuta sport shoes za Sunday. Hey, nimeshatafuta jeans ya Sunday. Ya. Sunday. Sunday nakwambia kile utaona hujawahi ona. Wewe kuja kama tu umejitolea. Sema amen. Mimi naambianga leaders, ukishakuwa leader ama uwe pastor, usibebwe na hiyo jina, bebwa na unyenyekevu wa Bwana. Kwa nini? Maana kuna watu, listen to me, kuna watu huwa pastor. Sasa hata akona pepo, sasa itoki. Maana sasa ni pastor. Ukimwangalia mkono amekauka, maana ni pastor. Kikaribia lita anasema unajua nilianointiwa, anasimama hivi. Ndiye asija kaanguka. Mungu anatafuta mtu anaweza kunyenyekea. Hata kama nitafanya ukisikia kuanguka, unajua si tunasikianga unajipatanga chini. Lakini wale watu wengi hupokea roho ni wale wana saa hiyo ako kwa spirit, hayuko kwa mind. Sema amen. Sasa hiyo unasikia akisema pokea, pokea, alafu usikie kitu akikwambia angalia mtu asikuangukie. Wewe hauko connected kabisa, wewe bado uko Kisii. Wewe uko kwenu. Wewe siambia mtu najua nilisikia roho anakuja kuniambia niangalie asiniangukie. Haiwezekani. Wakati roho anaingia kwako, mwili wa kawaida unatoweka, nafsi ya kawaida inatoweka, mawazo ya kawaida inatoweka, macho ya kawaida inatoweka, unabaki spirit. Na spirit ina connect na spirit ya Mungu na inaumba muujiza. Tell your neighbor, spirit yako inaunganika na spirit ya Mungu, inazaa nini? Muujiza.